Shakira akaamua kurudi tena sokoni. Alitaka kuzungumza na mama anayeuza nyanya. Labda kuna mtu anayejua yule mwanamke alikuwa nani kabla hajawa kichaa. Lakini alipokuwa njiani kwenda sokoni, mume wake mwenye wasiwasi, David, alimpokea simu na alimzuia kwenda na kumwambia ageuze gari arudi nyumbani. Shakira, umesahau kwamba jana uliaibishwa na mwanamke kichaa usiyemjua. Tafadhali baki nyumbani, sitaki kitu kibaya kikupate. Mwanamke yule anaweza hata kukuchoma kisu akikuona tena. Watu wenye kichaa wanaweza kuwa hatari. Shakira alinyamaza kidogo na kukubali kurudi. David alikuwa sahihi. Mara nyingi watu wenye matatizo ya akili huwa wakali na wenye fujo. Alikumbuka chupa zilizokuwa mikononi mwa yule mwanamke. David akasema, "Msichana mzuri, nakupenda." Shakira akarudi ndani ya nyumba. Alihisi kama amefungwa, lakini pia alihisi salama. Akaanza kusikiliza muziki ili kusahau mawazo yake. Karibu saa 6 mchana, alisikia mlio mkubwa kutoka mbele ya nyumba. Ulikuwa mlio mzito uliotoka kwenye mlango kubwa mweusi. Eh, Mungu wangu, Shakira alishtuka. Ilisikika kama mtu alikuwa anajaribu kuvunja mlango. Haraka alitembea hadi kwenye varanda. Walinzi wake wawili wa geti, Musa na John, walikuwa tayari karibu na mlango. Walikuwa wameshika fimbo kubwa za mbao. "Nani yupo hapo?" Musa alipiga kelele. Hakukuwa na jibu. Badala yake kulisikika mlio mwingine mkubwa wa kugonga mlango. Musa alifungua kwa tahadhari mlango mdogo wa kutazamia uliopo kwenye mlango ili aangalie nje. Mara moja uso wake ulibadilika na kuwa wa hofu. Haraka alifunga tena mlango huo na kuweka kufuli ya chuma. Walinzi wale wawili wakamfuata Shakira kwenye varanda. "Madam," Musa alisema huku sauti yake ikitetemeka. "Kuna mwanamke mmoja mchafu na kichaa amesimama nje ya mlango. Anakutafuta wewe." Tumbo la Shakira liligeuka kwa hofu. "Mna wazimu ninyi," Shakira alisema kwa hasira. "Ananitafuta kivipi? Mmeona wapi nimeweka miadi na watu wenye kichaa? Fungeni mlango vizuri, msifungue." "Sawa madam," Musa alisema. "Hatutafungua, lakini anaendelea kugonga tu na kulia." Shakira aliuliza kwa ukali, "Kwani anasemaje?" John akasema, "Anasema kwamba umrudishie uzuri wake. Anasema uliiba uso wake." Macho ya Shakira yalitanuka kwa mshangao alipoyasikia maneno hayo. Jasho baridi lilimtiririka mgongoni. Yule mwanamke kichaa alikuwa amemfata. Alikuwa amegundua mahali anapoishi. Aliwezaje kufanya hivyo? Soko lilikuwa mbali sana na nyumba ya Shakira. Je, alimfata kwa siri na gari? Ni nini hasa ambacho mwanamke yule alitaka? Haya hayakuwa tena maneno ya kichaa tu. Hili lilianza kuonekana kama tishio la kweli. "Madam," Musa aliuliza alipoona Shakira akiwa na hofu. "Tuwawaite polisi?" "Hapana," Shakira alisema haraka. Kama polisi wangekuja, wangeweza kumkamata yule mwanamke, lakini pia wangeanza kumuuliza Shakira maswali ambayo asingekuwa na majibu yake. Maswali kuhusu kwa nini mtu kichaa asiyemjua anadai kwamba ameiba uso wake. "Mwacheni tu," Shakira alinong'ona. "Atachoka na kuondoka. Msifungue mlango kwa mtu yoyote, hata mgeni." Walinzi wale wawili wakarudi kukaa karibu na mlango wakishika fimbo zao kwa nguvu. Sauti ya kugonga mlango iliendelea kusikika. Polepole, Shakira aliweka mikono yake kwenye mashavu yake akiwa chumbani kwake. Huyu mwanamke kichaa ni nani hasa? Aliwezaje kujua ninapoishi?